Be the greatest. Legacy, legacy. Leave a legacy. Be the greatest. Leave a legacy. Be the greatest. Leave a legacy. Got to be the greatest. I wanna leave a legacy.
Jamani, karibuni sana sana. Mimi naitwa Anselm Tryphon Ngaiza Soggy Doggy the Entertainer Mpwa, nikiwakilisha Bongo Records kupitia YouTube channel yetu. Unaweza kuona wakongwe mbalimbali kwenye kipindi hiki cha The Legend TV Show, ambapo tunakuwa tunakuletea wana michezo, wana muziki, wana siasa, wajasiriamali, yani kila mtu ambaye amefanya kitu kikubwa kwenye jamii yetu, lakini watu wamzingatii. Lakini tunakuwa tunadhaminiwa na Tanzanite Premium Vodka, kinywaji pendwa kabisa kinachopatikana Mart Super Brand, kampuni ya Kitanzania hii ambayo ina vinywaji mbalimbali, lakini mimi nadhaminiwa na Tanzanite Premium Vodka. Ni kinywaji ambacho mtu yoyote anaruhusiwa kunywa, sharti ni moja tu, uwe na miaka zaidi ya 18. Lakini pia kinywaji hiki kimethibitishwa na TBS, kunywa kana kila mtu. Uwe mrefu, mfupi, mwembamba, mnene, yani ni wewe tu, kinywaji hiki unaruhusiwa. Sasa leo hii tuko na nani na inakuwaje? Usiondoke hapo ulipo, karibu sana.
Welcome to my
Naam, sasa siku ya leo ninaye Juma Kasimu Ali Mohamed Kiroboto, SIR Nature, msitu wa vina, Baba Sinta. Hiyo tunaondoa, sio Baba Sinta, mzee wa mapokopoko na manjali bwana.
Mzee mapokopoko na majali. Maugali.
Huyu amefanya vitu vingi sana kwenye muziki wetu wa Tanzania hii, sio tu Bongo Flava. Huyu unaweza kumweka hata kwenye mchiriku akaimba, unaweza kumweka kwenye dansi akaimba. Ni kijana ambaye amebarikiwa sana. Mimi nimemjua kwa miaka mingi sana. Karibu sana Nature, jisikia uko nyumbani, au sio eh?
Thank you. Kama kalamu bwana. Yeah.
Leo tunapiga kipindi sehemu moja na hali ya hewa nzuri kabisa.
Amazing man. Unaona kabisa milima yenyewe.
Yeah. Eh?
Nyumba nzuri, ukiangalia mwenyewe hali ya hewa nzuri.
Eh.
Kila kitu kiko sawa.
Karibu, karibu tuendelee na kukaribisha na kinywaji changu.
Masosi. Yeah, hii hapo, hii hapo. Mlanza nimeiona Tanzanite hiyo. Brand new one chapter.
Karibu sana.
Thank you my blood.
Kuna watu wanaweza kawa wanajiuliza, watoto wa 2000 au wamezaliwa labda juzi tu ndio kaanza kupata akili. Saa Juma Nature, msitu wa vina, Kiroboto ni nani?
Ni mtu ambaye amazing. Kwa haraka haraka naweza kusema mtu fulani mwenye bahati, lakini aliyetoka mbali sana katika game au kutafuta maisha ya kila siku. Lakini Mungu naye alibariki, kwa sababu tukiangalia game tulivyoianza tulipata shida sana. Kwa sababu tulikuwa tunaenda, mimi nakumbuka Ilala kabla hata jina lenyewe bado halijapatikana, tulikuwa tunaenda Ilala Mana Center. Kulikuwa kuna vipindi pale.
Pale.
Vipindi hivyo kuna topic zinakuwa zinatolewa aidha za ukimwi au za maendeleo ya kila siku. Kwa maana sisi tulikuwa tunaenda pale wasanii wengi sana.
Yeah.
Tunaenda pale, tunaenda tunashindana. Wakati bado wadogo, lakini unaikuwa biti mwanangu, wewe na mashairi yako, lakini mashairi yako unazungumzia ile topic uliyoikuta pale. Hiyo ni ya Mana Center hiyo.
Ukikuta elimu unaingia kwenye elimu.
Unaingia kwenye elimu.
Ukikuta ukimwi, ukimwi.
Unaingia kule.
Ndio huko ambako Nature ametokea.
Yeah.
Lakini tunafahamu kuna wanamuziki wengi labda wa zamani kabla ya Juma Nature. Na haikuwa bahati mbaya tu kwamba Nature kalala kaamka kama mwanamuziki.
Ndio. Ndio.
Ni mwanamuziki gani, iwe ni wa Tanzania au wa nje, ambaye alikuvutia hadi ukaona kwamba da bwana, hii mbona na mimi ndio ya kwangu hii, role model wako kwenye muziki alikuwa ni nani?
Yani kwa Ulaya naweza kusema na Escobar.
Na Escobar.
Ya kwa Ulaya ndio alisababisha mimi nikamsikiliza kwanza mashairi yake. Yani ni mbunifu, yani anaweza kuandika mashairi mengi mazuri. Kwa Tanzania kulikuwa kuna magrupu kwanza. Kwa sababu ukisema kumtaja mtu mmoja wakati kipindi hicho, kipindi namjua Nasi Bongo hapo kuna Kwanza Unit ujue. Kwanza Unit kusema kweli kundi la kwanza kabisa Bongo kusema kwamba kwale ni watu kwamba wako wengi, lakini kila mmoja anajua kuchana.
Ana style yake pia.
Hapo style tofauti ina mvuto. Umeona bwana? Kwa mmoja wa kwanza kabisa kwa Tanzania pia mmoja ambaye nani alikuwa Nani yule alikuwa anachana zamani zamani sana, mtu wa kwanza. Oya msela sijui oya.
Aha.
Yani zile kipindi hicho muda mrefu sana.
Wakina mawingu hao. Da, safi sana. Kuna story ambazo wanazisikia kwamba Nature alitembea sana kwa miguu, yani ulikuwa unaweza kutoka kwenu kule Kurasini kwenda labda Kimara kwa ajili ya kwenda kuimba bure tu kwenye madisco, na unaweza unaenda pia kwenda kuimba, una uhakika kama utapata hiyo nafasi, lakini unapiga hiyo safari.
Ndio. Of course.
Umetoka kuniambia pia Ilala, hem tusimulie hiyo Nature alivyokuwa anatembea kwa mguu kwenda kutafuta nafasi ya kutoka kuonekana kwenye majukwaa, ilikuwaje?
Yani yeah. Kabisa mwanzo kabisa kulikuwa kuna matamasha ya shule. Matamasha ya shule, graduation na nini ndo mwanzo mwanzo, kwa sababu kipindi hicho tofauti na muziki wa sasa hivi unatumia flash, ile ilikuwa inatumia tepo. Kwa hiyo tulikuwa tunaumia sana katika kwenda kulitafuta jina mpaka watu waje wacheze klabu. Na kipindi kile changamoto tumeipata kwa sababu tulikuwa bado wadogo sana. Yaani tunasoma darasa la 7, form 1, ndio mnaenda kwenye sehemu mbalimbali, Azania. Kulikuwa kuna tamasha Azania, mnaenda Jitegemee sana sana, kwa sababu Jitegemee Secondary School ilikuwa kama tuna chuo cha muziki. Kwa hiyo kila inapofika tarehe za nani za kufanya matamasha ya shule, yani zile likizo zile zinakuwa na muziki sound inawekwa, watu mnaagana. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaenda pale, ndio wachanaji wenyewe ndio sisi. Kwa hiyo mnashindana pia, kuna wanafunzi na watoto wengine wa nje. Kwa sababu kumbukumbu zangu zinaniambia katika mashindano sehemu ambayo nzuri ambayo tulikuwa tuna perform vizuri sana sana Jitegemee kusema kweli, na Kibasesco. Kibasesco maana yake Kibasila.
Kibasila
Tulikuwa tunashindana kule, tukaanza kujulikana kule. Na unatunzwa sasa. Maana hapo wewe sio kwamba watu unalipwa kwamba eti utaenda kuchana. Yaani wewe kuchana kwako kuzuri wako ndio unakuja unatunza mwanangu vijela. Unapata hela na ambayo unakusanya kusanya kwenda kwa Enrico kwenda kurekodi.
Ndiyo.
Hapo nani kurekodi hapo sio 300,000, sio 400,000, sio 500,000, sio milioni. Shilingi 15 mzungu unang'aa. Unaenda kumuona Enrico. Na hapo unakuta mtu nyomi ujue kila mtu anataka kwenda kurekodi. Sasa utofauti wake unakuta sisi tuko na bahati. Kuna mwingine anakuja pale anaonga lakini hajui kuimba. Si watu wengine shilingi 15 ile ile tunampa mjomba anatukubali. Tena anaweza akawachukua akawaweka nje yale mpaka sisi tumalize kurekodi. Sasa sisi hatuchukui muda mrefu. Sisi tulikuwa tunaingia anachukua muda mchache sana. Alafu tushaua kila kitu. Tukitoka hapa mwanangu, wewe uliotoka Masaki uje kwetu Mbagala TMK, aisee utuweze hata robo. Na ndio maana hata mashindano mengi yalikuwa yanafanyika, sisi tulikuwa tunapiga bao sana TMK.
Yeah. Yeah. Yeah.
Tumeanza mbali kusema kweli bwana.
Sawa. Najua
Kurekodi unarekodi kuna lile dude linazunguka hivi.
ilikuwa inaitwa nini?
Lina mkanda lile.
Ndio.
Kurudia mwisho mara hizi.
Kama la movie hivi.
Kama la movie la zamani old school. Si ndio maana kipindi chako kikali. Legendary, the legend. Ogopa sana.
Sawa. Najua Nature alikuwepo kabla ya Bongo Records, yani alishaanza kufanya game kabla kuingia Bongo Records.
Yeah.
Lakini mimi natamani wakumbushe watu ilikuwaje kuwaje ukajuana na Majani na ukaingia Bongo Records.
Okay. Majani kikubwa mimi nilikuwa na hamu sana. Toka kipindi kile yuko alikuwa anasaidia sana, mara ameenda Mawingu, mara Master J. Sana sana alikuwa kwa Master J.
Kwa Master J.
Kazi nyingi alikuwa anazifanya Majani kwa Master J, wewe huwezi kujua. Kwa sababu alikuwa hajajitangaza. Lakini kwa sababu best yake ni nani Master J, ni kama mimi na Dolo hivi.
Master J.
Ushanielewa? Kwa hiyo kazi alikuwa anazifanya nyingi zilikuwa nzuri tu. Lakini baada ya Majani kipindi kile anapiga kule, mimi nilikuwa kwa Enrico. Yeye Majani kumbe na mimi alikuwa ananisikiliza huko na piga piga nani tutoe adhabu gani juu ya hao wanaotuloga Joint Mob, Rich One na Master Vapor.
Tuloga.
Akasikia tena Manduli Mob. Maskini jeuri tumeshadata.
Tumeshadata.
Hata siku ambayo mimi nilikwenda na kumwambia Majani, tayari Majani alikuwa anajua background huyu hawezi kunisumbua. Kwa hiyo ndio maana ninaweza nikaenda studio kipindi kile na studio ya kwanza mpaka na studio ya pili. Mimi nikawa nikienda pale kulikuwa kuna ugumu kusema kweli. Mpaka ufunguliwe mlango ilikuwa shida. Sababu unakuta kuna mlinzi pale. Wewe unamtaka Majani wa nini?
Wa nini?
Sasa hivi ana shughuli zake. Sasa unajua yule creative boy. Yeye nikishakuwa ndani anatumia akili nyingi sana, hataki vurugu. Kwa sababu kuna watu wengi wanaenda wanamsumbua, watu washakula vitu vyao, maganja yao, wakienda pale mtu anapiga mawe pale mradi arekodi kila lazima. Sasa haiwezekani shehe wangu. Sasa unakuta ile mlinzi sasa yeye kwa sababu kashaambiwa bwana hapa asiingie mtu. Wacha subiri hata akiwa nani asubiri nje.
Basi pale mnaweza mkafika pale asubuhi mkakaa mpaka jioni hamjaingia ndani. Kumbe unakuta mchizi yeye alikopo ana nani yake na maana yake. Mnaweza mkakaa wewe mpaka njaa inawauma, mmekaa tu mnasubiri. Kwa sababu nyinyi lengo lenu mrekodi, mtoe kitu kizuri. Achana na studio zingine tulizotoka nazo huko. Pale kwa Majani ilikuwa ukifanya kitu umefanya kitu. Na kwanza akubali, anaweza kukutengenezea ngoma, sikakuita kukubali. Sasa hataki kuletea uzembe. Kwanza wewe muache kwanza. Anatulia kwenye kompyuta anatumia muda mwingi. Wewe umekaa unapigwa na baridi tu. Akishaona kachoka, anaenda kuwasha AC, anaweka mpaka mwisho. Wewe si yule si mtoto wa kizungu. Kwa hiyo wewe kwa sababu bongo unakaa uswahilini. Ile inakukera hiyo. Ambia Majani wanasamani tunamtendea. Mzee, sawa safi. Kweli mwanangu kweli mzee, kwa sababu muda sasa hivi ushaenda. Haujarekodi hapo. Achukueni nauli hapa, nendeni nyumbani. Da, mnashukuru afadhali tulipewa nauli. Basi mje Jumatano hapa, Jumatatu naona. Jumatano mzee njoeni. Da, sawa, mnaondoka lakini kidogo kinyongo. Mnaacha si hamjatia voko. Na nini lengo lenu ujiko. Yaani hapa mfikiri kwamba mtakuja kuona hela.
Ujiko.
Ni mahesabu yenu. Mrekodi mwende mkatese huko kuna manani matamasha huko.
Yeah.
Basi tumevumilia vumilia. Uvumilivu kusema kweli ula mbivu. Sababu hata unaweza ukawa unajua vipi, lakini kama sio mvumilivu huwezi kucheza game nzuri.
Huwezi toboa.
Lakini sisi tulifanikisha kusema kweli. Na hiyo kutembea na mguu kusema kweli tuko tunatembea na mguu. Unaweza ukatoka kule mpaka kwa Master J. Ni mbali.
Kwa mguu tu.
Yaani utoke Kurasini. Kwetu tuko tunaita Beach Kimba. Kuna bahari hivi karibu na home. Tunatoka pale mwanangu ananipitia Master Vepa kwa sababu anapoka yeye lini na mimi napoka mimi Kurasini. Ni hapa na pale sio mbali sana. Sasa hapo inabidi sasa twende tukaombe kwa Master J, utafanyaje nauli hamna. Inabidi mtoke kwa Ngonde sasa mpaka kule. Sometimes tunaenda kufanya mazoezi wapi hapo? Tunaenda kufanya kazi tunani mazoezi Lua Galaxy Kimara. Huko tulikuwa tunakutana na kina Daz Nundaz hapo kipindi hicho wanatoka shule wale wanavaa wanakuja na nani na uniform kwa ajili ya kushindana bingwa Ijumaa, kila Ijumaa bingwa anaingia bure.
Na uniform.
Yaani kati ya sisi wasanii hapo kuna nane, kuna nani hawa Bidopozi bwana. Haya kuna nani tena, kuna Profesa J mwenyewe alikuwepo kipindi hicho, lakini muda ndio tunaenda kushindana. Alafu ugumu tuliopata, microphone tulikuwa tunatumia sio hizi za wireless.
Zile zenye kamba kabisa.
Inafungwa juu kule, jamaa anafunga mnaona tu. Alafu mvua ikinyesha kuna matobo, matobo. Yaani ikinyesha mvua inaingia kwenye mic. Basi mwanangu unaikamata ile mwanangu unasema kwamba mimi nikiachia hii mic hii wiki ijayo mimi hapa nitakuwa singii bure. Kwa hiyo inabidi unakomaa na vile vile inafungwa sellotape, mic mbovu, siji za miaka gani hiyo, enzi za wazee huko. Kwa hiyo kwenye mashindano mwanangu tumepata shida. Alafu usafiri sasa. Usafiri mwanangu, yani unakuta nauli hauna. Piga mahesabu sasa tafanyaje Ijumaa ndo leo. Inabidi sasa mzee unaenda pale, unaingia kwenye basi, ndio mnaitafuta wapi hapo? Mnaitafuta Kimara Lwa Galaxy. Hamna nauli. Mnaingia mnaenda kukaa kibencha. Kwa sababu gari hamwezi kusajiwa kipindi kile, msajiwa hapo hapo mpaka ianze kung'oa. Unaenda kwa mwisho kabisa karibu na dirisha. Ngoma inaondoka mwanangu, wakishaanza tu che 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 unahesabu vituo. Unaona hapa taunga mpaka nafika. Wale wanangu hiyo watu tunaruka.
Dirishani.
Watu wasije kutetea ndele. Likikaribia kushuka watu wanaruka, wanaenda kwa kituo kingine, wanasubiri gari jingine. Lile limesepa. Si hatuna majina. Kwa maana mimi wote utanijuaje? Sina jina hapo, jina sina. Naonekana mzushi tu. Nisharuka mwanangu, ngoma hiyo imesepa. Unasubiri subiri we ya bandeko sasa, ya bandeko. Mguu kwa mguu, mguu kwa mguu, mnaenda kituo cha pili. Ile gari utatukimbiza tutapata wapi? Yaani wacha kuchukua abiria tufuate sisi. Sisharuka.
Da.
Ngoma inasepa. Sisi tunaondoka na mguu mpaka kituo kinachofuatia. Hapo tumebakisha vituo vitatu hapo. Pale tena kuwaje, unga mwana, unga mwana, unga mwana, mmeingia ndani tena. Mtindo ule ule. Ngoma inasepa. Jamaa akitaka akianzisha, akalianzisha tu watu wanaruka. Hata kipindi kile sikuwa bado wadogo, watundu, alafu tunapenda sana muziki.
Yeah.
Yaani muziki kama shule kwetu sisi. Basi naenda mpaka baadaye sasa tukaanza kuzoea sasa, tunapata hela kidogo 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 tu ndo tunaingia ndani tunawachania wale makonda washatuzoea sasa. Ukishatuzoea unawachania, hebu chana kidogo. Nampa mistari miwili mitatu.
Twende.
Kuanzia siku hiyo unaingia ndani bure.
Alafu naambia kabisa cast ya mbele, unakaa dereva. Dereva mwenyewe anakupenda. Mpaka ushatuzoea hapo. Tukazoea, ndo tumeanza hivyo mwanangu.
Sasa kabla ya Juma Nature kuna Chief Ramso Zavara kutoka Kwanza Unit ambaye yeye ni mabro wa mwanzo kabisa kwenye game.
Yeah, ndo wanzilishi.
Eneo anzilishi. Lakini TMK kule kule kuna watu kama GWM.
Yeah.
Kuna watu kama LWP.
Yeah.
Hao wote ni mabro ambao walitangulia kabla ya Nature.
Ndio.
Lakini Nature akaja.
Ndio.
Nature akajipata, Nature akawa tena sio Nature TMK, Nature akawa Tanzania na Afrika Mashariki.
Ndio.
Ukiuliza watu leo hii mfalme wa TMK ni nani?
Yeah.
Wanakuambia Nature. Kwa nini ni Nature na wakati Nature alishakuwa na ama brother mwingine ambao wamemtangulia? Nini ambacho uliwafanyia TMK?
Mimi nadhani kwanza nilikuwa na bahati kama nilivyokuambia, nilipoanza na kina Manduli nani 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 mpaka ikaja hiyo Nature yenyewe. Kwa maana nilikuwa na kila sehemu nitakao kwenda lazima nikufunike. Yaani hata wewe uimbe vipi. Ilikuwa kila sehemu ninayokwenda, bado ni zamani, bado sijaingia hata kwa majani. Nilikuwa kila sehemu naenda kwenye mabaa makubwa nini na nini na nini. Mimi bado mdogo sana. Lakini nakuwa napewa nafasi na nani na DJ wa hiyo sehemu ambayo nakwenda. Napewaga nafasi nazali tu, aidha mwishoni mwishoni, nikipanda mwanzoni, shangwe lake linakuwa linawapita mpaka wale ambao wakubwa. Kwa hiyo watu, ndio maana watu wakanitaga Nature, kwa sababu sehemu yote nilikuwa nikienda performance yangu inakuwa inakubalika. Hiyo ndio chanzo. Na nadhani mpaka kuja kuitwa mfalme Juma Nature ukimtaja hivyo, tayari kulikuwa tayari ni shafanya makubwa sana, bado mdogo. Nilizindua albamu ya Nini Chanzo. Watu walikanyagana, bado mdogo, bado niko mdogo. Albamu ya kwanza ilijaza kwenye ukumbi ambao watu walipagawa kiasi kwamba ukumbi ulijaa, nje watu wengi na wanatembea kwa mguu, unapita Kariakoo, yani hapa mimi ndo naenda napitia Kariakoo kuzunguka kuja kutokea huku kwa kina GK huko.
Walikuwa hawawezi kujaza.
Maana ukumbi mwingine ulikuwa pale nani wanaita Diamond Jubilee. Kariakoo watu wanatembea na mguu kibao, wanaambiwa wanakuja kule. Ilikuwa ni balaa. Unaona Don Bosco pale mwanangu, watu wamejazana mpaka kuja kufika pale parefu juu. Ndani watu wamejaa, watu bwana, full watu kupigana bastola. Lakini bado wadogo still, kwamba ndio maana hata TMK kule wakaniita mimi mfalme. Sababu niliwekea heshima, niliwapa heshima kubwa.
Sawa sawa.
Yes.
Kuna nyimbo nyingi sana umeimba chorus. Wewe ni moja kati ya wasanii ambao wameimba chorus nyingi sana za nyimbo za wasanii wengine nyingi mno.
Yeah.
Na hata juzi nilikuwa najaribu kujaribu hebu ngoja nihesabu. Nikaa nawaambia DJ Azu, nadhani Nature mpaka sasa hivi ameshaimba nyimbo 40. Yaani kwa pale pale. Unaweza kuniambia ni ngoma gani tatu ambazo chorus zake uliziimba ukasema da, hapa kweli niliimba? Na je, huwa zinakunufaisha hata kwenye mirabao akilipo huwa wanakukumbuka?
Kusema ukweli, sema kwa kuwa umetaja niseme tatu. Lakini kwa haraka haraka naona zote zilizoiti zilikuwa ni nzuri, ambazo hata nikiwa kwenye ground nikitekenya. Ndio maana ukiangalia hata sasa hivi mara nyingi mimi huwa siimbi kwamba verse mbili hivi. Mara nyingi utakuta naimba chorus tupu. Dakika ninazotajiwa ni zile zile na chorus zote zinarusha. Kana kwamba ni mtu kila inayokuja ni kali. Lakini obviously kusema tatu kwanza za kwanza ukiangalia kwamba tutoe adhabu gani ile na nzuri, hatuna kitu za elementary kama tatu kuniambia. Lakini ni zipo nyingi, hizo zote ulizozitaja ni kali.
Kamua baba, kamua, kamua.
Kamua baba, kamua baba usitumie ilizi. Baba la baba.
Kali sana ile, kali sana.
Welcome to my
Sawa, sasa pale mwanzo nilisema Juma Nature ana ubavu wa kufanya chochote kwenye muziki. Muziki wa aina yoyote Juma Nature anaweza kuimba. Wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao naweza nikasema ni nembo ya muziki wetu wa Tanzania.
Yeah.
Nature huyu yuko comfortable kwenye kurap au kwenye kuimba?
Kote tu. Kwa nini tena pia umemwacha analia? Eti kwa sababu pia amechacha unamkimbia. Ipo siku tena pia atapata pesa. Kazi yake ngumu mpaka anakesha, hutaki kumhurumia. Kwa nini tena unamtakia pressure mpaka anakesha mwenzio hujui nini analofanya? Oh, Tina lile Tina mama.
Tina wangu, Tina baby.
Yeah.
Sawa. Sasa Juma Nature amekuwa ni mwanzilishi wa TMK wanaume. Kundi likasumbua sana.
Yeah.
Mpaka kesho ukizungumza makundi ambayo yamewahi kutokea nchi hii watu watakutajia TMK wanaume.
Ndio.
Ulijisikiaje kundi lilivyovunjika wewe kama mwanzilishi?
Mimi nilijisikia vibaya kwa sababu kweli unajua siku zote kundi linapokuwa pamoja mna historia nalo. Ukiangalia jinsi mlivyoanza mpaka pale mlipofikia. Lakini kikubwa kilikuwa ni maslahi. Na ndio maana ukaona hata lilivyovunjika kulikuwa na TMK halisi ndege tunduni. Na hawa wengi huku ndani mtiti, huku ndani mtiti. Na hata tuliposhirikishwa kwenda kutafuta nani mkali likashinda TMK halisi. Kama na mama wale watu walipigwa makopo. Kwa hiyo mimi nadhani kila sehemu ambayo nilikuwa ninaenda nina chachu. Alafu kitu kingine watu iliwaumiza sana, lakini sisi tuko vile vile. Lakini kwa sababu ya clan kitu cha kawaida ni sawa sawa na makundi ya Amerika. It's the same tu, kwa sababu kulikuwa kuna Wu-Tang Clan, alafu kuna wengine wakawa wanajiita 36 Chamber, lakini Wu-Tang hao wao. Lakini ukiangalia hata wakishindana bado wanabaki wale kina Method Man, Redman, utawakuta kina Method Man, kuna Killer, na kipindi cha katikati kundi nalo lilivunjika vile vile.
Kina Ghostface Killah.
Lakini baada na wako unakuta leo Redman atafanya na Method Man, alafu utakuta labda Ghostface Killah akafanya na nani yule mwingine Rick One. Alafu wote wanatoa na tunawaona na wote wakali. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida. Hata Flip Mode Squad si yuko nani Busta Rhymes, lakini iko wapi sasa hivi?
Sasa
Lakini still nani kabaki? Busta kabaki.
Busta kabaki.
Ni vitu vya kawaida. Sasa tuna mchezaji wa Yanga kwenda Simba na Simba kwenda Yanga.
Sawa. Nilijua lazima itaje Yanga.
Of course.
Sasa Nature ametoa ngoma nyingi sana zinakunufaisha sasa hivi kupitia digital platform, kuna pesa yote ambayo unapata?
Kwa kweli mimi kwa sasa hivi kwenye digital platform bado sija nani. Kwa sababu unajua ukifuatilia in deeply kuna watu ambao wanashikilia hivyo vitu. Ukiwafuata wanakuwa kidogo yani wanakuletea. Yaani kuna vitu ambavyo mtu unaona bora nifanye maisha yangu. Unanielewa? Lakini ipo siku tutajua tu, ila isipokuwa muziki unalipa kwa sababu nani si COSOTA wapo. COSOTA wapo. Unasubiri kila mwisho kwa nani miezi mingapi na inategemea nyimbo yako umeuza kiasi gani. Unapigiwa simu, unaitwa unaenda kuchukua miraba yako. Hiyo inasaidia.
Sawa. Nature amekuwa msiri sana kwenye mahusiano yake. Yaani mahusiano pekee ya watu ambao Nature amewahi kuyajua tangu akufahamu ni ya Nature na Sinta tu. Baada ya pale Nature hawajui Nature shemeji yao ni nani, Nature yuko na nani. Yaani umekuwa ni msiri sana. Yale mahusiano ya kwanza ambayo yalisababisha yakatokea nchi nzima ikajua Nature yuko na mtu fulani, ilikuwaje akawa maarufu, yani watu wakaweza kuyajua, tofauti na sasa ambapo vitu vyako unaenda navyo kimya kimya?
Aha. Kwanza kuna reality, kwanza reality. Alafu na kuna vionjo ambavyo vinakufanya wewe uipende zaidi hiyo muziki. Kwanza inasikitisha ukisikiliza tu. Kwa sababu ukisikiliza kwa mfano nyimbo ya Staki Dem, kipindi kile bado tuko wadogo. Ile ilikuwa ni story ambayo ina ukweli ndani yake na haina ukweli ndani yake, lakini kuna vitu ndani yake vipo vikubwa. Kwa sababu vijana kipindi cha nyuma ukisema Staki Dem, yani ukisema Staki Dem, dem maana yake ni mtu ambaye mwanamke ambaye hajaolewa. Ndio maana yake. Kwa sababu kipindi kile sisi tulikuwa tunakaa sana na madem tuseme wa nani rika letu. Ushanielewa? Sasa ukisema Staki Dem ina maana ni yule mwanamke ambaye ulikaa naye akakuumiza sana kipindi uko bado janki, lakini ulikuwa naye. Ushanielewa? Vitu kama hivyo.
Sawa sawa. Uandishi wa sasa hivi, wasanii wa sasa hivi unauonaje?
Uandishi wa sasa hivi ni mzuri, lakini nyimbo zinakuwa ni nzuri kwa sababu si update. Yaani tuseme sasa hivi muziki wa sasa hivi vijana ndio wamechipukia sasa hivi, wanatumia sana vilangalonga hivi. Ushanielewa? Wanaiga sana nani nyimbo za Ulaya, mapenzi yamekuwa mengi zaidi, hayafundishi. Na hata mapenzi yenyewe wanaoandika sio yale ambayo yanafundisha. Yaani nyimbo ambazo yani zinazalilisha. Ukiangalia kwa wingi nyimbo nyingi sana siwezi kuzitaja, lakini watoto mpaka wanasali wanaimba, hata chuo tunawaona, chuo sawa. Lakini kindergarten hao Hawa kindergarten unakuta mtoto mdogo anaimba mapenzi.
Lakini nasari huko.
Sasa hii kidogo hii kidogo amekosea, hii amekosea.
Inakuwa shida
Alafu muziki wenyewe wengi wanaigana igana. Yaani hamna mtu mwenye icon yake. Yaani ana kitu fulani cha kwake mwenyewe. Ushanielewa? Wanaigana, ukisikiza huyu anamfuatisha huyu, huyu anamfuatisha huyu, anamfuatisha huyu. Almost nyimbo nyingi sana mimi naona ni chorus chorus unakosea kuzitunga, nyimbo unakosea kuandika vizuri. Zipo nyingi tunaziona. Sana sana wanajitahidi kwenye stage labda na video kali. Zamani video kali zilikuwa hakuna, lakini nyimbo zilihit. Ipo hivyo yani.
Kulikuwa kuna hii project ya TNC.
Yeah.
Imeishia wapi?
Bado ipo.
Bado ipo.
Bado ipo, tushatoa ngoma tatu nadhani.
Welcome to my
Jioni yoyote, kaa sehemu yoyote, mpigie simu jamaa yako. Eh bwana, tukutane hapa tunywe Tanzanite Premium Vodka, kinywaji bora kabisa kutoka Mart Super Brands, kampuni ya Kitanzania ambayo inapatikana Manyara, Tanzania. Kinywaji hiki anaruhusiwa kunywa mtu yoyote mwenye umri miaka 18 au zaidi. Na hii ni The Legend TV Show. Mimi naitwa Sogi, niko na Sir Juma Nature, tunapiga story mbili tatu, na hii tunakwenda kwenye segment ambayo inaitwa ndio au hapana, yes or no. Juma Nature asingekuwa mwanamuziki, angekuwa mcheza soka.
Yes.
Juma Nature ana nyumba zaidi ya mbili.
Ndio.
Juma Nature hajawahi kupigana.
Ah, no.
Juma Nature amewahi kukimbiwa na promota.
Yes.
Juma Nature anaipenda Yanga kuliko timu yoyote duniani.
Yes.
Diamond ndio msanii bora kwenye muziki kwa sasa Afrika.
Yes.
Welcome to my
Bado tuko na Sir Juma Nature huku tukigonga cheers, tukienjoy Tanzanite Premium Vodka.
Yeah.
Mimi naitwa Sogi, kinywaji hiki kitafute kokote pale ulipo. Mimi sina shaka kwamba ukikionja kesho utanishukuru. Sir Juma Nature, kuna watu wengi sana wamefanya makubwa kwenye jamii yetu, wengine wameshatangulia mbele yake, wengine bado wako hai. Ni mtu gani ambao ungependa kumpa maua yake?
Mimi naweza kusema P-Funk kwa sababu amekuwa ni mtu ambaye amewatoa vipaji vya watu wengi sana. Hata kuhesabu sasa hivi hata 200 wanafika. Kwa hiyo mimi naweza kusema ni producer afai kwanza, yuko makini sana na kazi yake muda wote, anajua, anajiamini, anapofanya kitu anajiamini kabisa, hichi ninachokifanya kina manufaa kwa jamii yake ya kila siku inayomzunguka, hususan wasanii wenzake na Tanzania kwa ujumla. Yeah.
Welcome to my
Sawa, tunaelekea ukingoni ukingoni na bado tuko na Tanzanite Premium Vodka. Mimi naitwa Sogi, unaangalia The Legend TV Show kupitia YouTube channel ya Bongo Records Limited. Sasa Sir Juma Nature, tuko mwishoni.
Yes.
Neno gani unataka uachie vijana ambao wengine washatoka kwenye muziki wanajulikana na wengine bado wanatamani kuingia kwenye muziki?
Ndio.
Wewe kama kaka mkubwa unataka uambie nini?
Ninachoweza kuambia wote kwa pamoja, muziki kwanza wajue kabisa ni kazi. Muziki sio blazameni. Sasa hivi ajira. Sasa hivi muziki ni ajira. Kwa hiyo wao kwanza wawe na nidhamu kwa viongozi wao ili kusudi, kwa sababu waweze kuyajua mambo ya mbele. Lakini sio kujimwambafai. Yaani umetoa tu single mbili basi mtaani tena wewe tena basi tena. Kusalimiana na watu wazima hutaki. Kuwaona watoto wadogo kuongea nao vizuri hutaki. Wewe ni kioo cha jamii. Kwa hiyo muziki ni kazi, muziki ni ajira. Wakikaza, wakiwa na heshima na nidhamu kwa viongozi wao, mimi na imani muziki wao utakuwa mkubwa na watu wabweteka watajenga, watakuwa na majumba ya kifahari, watakuwa na maisha yao mazuri na familia zao kuzijenga vizuri, tukapata vizazi bora vya baadaye. Ni hayo tu.
Nimemalizana hivyo na Sir Juma Nature. Huyu licha ya kuimba muziki, serikali ikaona mwaka huu kwa nini mtaani kwa Sir Juma Nature wasimuwekee hadi mtaa? Ukipita Mbagala utakutana na hicho kibao kinaonyesha kabisa kwamba uko kwenye mtaa wa Sir Juma Nature. Kwa nini mtaani kwangu mimi hakuna hicho kibao? Ina maana bado sijafanya aliyofanya huyu jamaa Sir Nature. Niseme shukrani sana kwako wewe ambaye umetuangalia, lakini pia wewe ambaye umetuangalia huku ukinywa Tanzanite Premium Vodka. Wewe ni mtu poa sana, wewe ni mtu bora sana. Endelea kutumia kinywaji hiki kutoka Mart Super Brand Limited, kampuni ya Kitanzania ambayo inafanya makubwa kwa Watanzania. Mpaka wakati ujao, mimi naitwa Sogi, alamsik.
Welcome to my
World.